In the area.
Almost out of time.
Get go, I'll find you.
Location.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kipekee kabisa nao kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kusimama mbele yako sana majira kama haya. Lakini acha nije na ujumbe unaosema wenye mamlaka, wenye mamlaka, narudia, wenye mamlaka, tafuteni ufumbuzi wa malalamiko ya watu mnaowaongoza na sio kuwakamata watu wanaolalamika juu ya namna wanavyoumia, au tunapolalamika juu ya mazingira ambayo hayako sawa, isiwe ni sababu ya nyinyi kutafuta namna ya kutukamata eti kwa sababu tunaongea juu ya uonevu unaofanyika maeneo fulani. Mimi niseme kitu hiki kwamba njia ya kutuokoa au njia ya kuepusha mambo sio kumkamata mtu anayekuonyesha tatizo. Njia ya kusuluhisha mambo ni kuenda kuondoa tatizo linaloendelea eneo husika, yaani kwenda kutafuta ufumbuzi yakinifu juu ya malalamiko yaliyotolewa na mtu aliyelalamika, sio kumkamata anayelalamika, sio kumkamata anayekuonyesha udhaifu kwenye maeneo fulani. Nasema hivi kwa sababu mpaka sasa sisi kanisani kwetu kule Mbeya kuna dada yetu anaitwa Sifa, ameimba wimbo ambao alikuwa anaionyesha mamlaka kwamba ina maana haya yanayoendelea muyaoni. Akajaribu kugusia masuala ya ndugu zetu kule Ngorongoro kwamba yani hata tukilalamika bado amuoni chochote, mnatuona kama nyani tu. Lakini amegusia maeneo mengi sana kwamba hata mchungaji Mbarikiwa kalalamika kufiwa na mtoto wake, lakini bado mnamuona nyani tu. Ni kweli, kwa sababu huu wimbo unafanana sana na ukweli, kwa sababu huyu mchungaji Mbarikiwa amelalamika sana juu habari ya kufiwa na mtoto wake. Amemtaja hata mtu aliyehusika kumuua mtoto wake, lakini bado mamlaka haijachukua hatua yoyote dhidi ya yule mtu aliyefanya hayo. Zaidi imeendelea kumhangaisha yeye mwenyewe Mbarikiwa. Lakini kwa kuimba wimbo huyo huyo binti mpaka sasa ameshakamatwa, anaitwa Sifa. Sifa akakamatwa kwa sababu ya wimbo wa kwamba hata tukilalamika vipi bado mnatuona nyani tu. Kitendo cha kumkamata Sifa ni ukweli uliojaa kwenye wimbo wake kwamba kweli mnatuona nyani, na ndio maana hata akiimba wimbo kama huo wa kwamba mnatuona nyani na kweli mnamuona nyani, naamua kumkamata na kumpeleka mnapotaka. Hii ni ishara ya kwamba kweli mnatuona nyani. Lakini nataka niwaambie wetu wenye mamlaka kwamba suluhisho sio kukamata watu wa Mungu pindi wanapojaribu kumulika makosa yenu, pindi wanapojaribu kumulika udhaifu wenu. Ilikuwa ni wakati wa nyinyi kwanza kutafuta namna ya kuepukana au kutafuta ufumbuzi wa udhaifu unaoendelea kwenye maeneo husika, sio kukamata watu wanaowaambia ukweli. Kitendo cha kukamata kamata watu wanaowaambia ukweli hamtuleti kwenye suluhisho. Ni kweli hata sisi tunaongea, tunajua tuko kwenye kuhatarisha maisha yetu, lakini acha tuongee, kwa sababu hata tusipoongea haya bado mioyo yetu itakuwa inaongea na kunungunika ndani. Ni afadhali tuongee, sauti zetu zisikike, hata tukikamatwa tukamatwe tukiwa tunajua kabisa tuliongea tuliotakiwa kuongea. Kwa hata mimi najua, nafahamu ya kwamba naweza kuwa mfungwa mtarajiwa saa yoyote na wakati wote, naweza nikapewa kesi kwa jinsi ilivyo sasa, kwa sababu mpaka sasa tulipofikia ni kwamba hatuko tayari kutafuta ufumbuzi wa kuyafanya mambo yaende yalivyotakiwa kwenda, ila ni kwamba yoyote anayejaribu kutuliza ghasia au kuonyesha madhaifu tulionayo ni kukamata na kuweka ndani. Lakini nataka niwaambie kabisa, hata nyinyi wenye mamlaka, mtalipwa sawa sawa na mnachokifanya. Hayo mnayoyafanya hayo yatawatokea puani, yatawatokea puani. Fuatilieni historia za watu waliothubutu kuwatesa na kuwanyanyasa watu wa Mungu.
Yuko mtu kwenye Biblia anaitwa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu kwa vipande 32 vya fedha. Aliamini kabisa la ipo kwenye fedha, ipo kwenye mali. Kama wewe leo hii unapoamini kwamba la ipo kwenye cheo ulicho nacho ambacho unaweza ukanyanyasa na kutesa watu wa Mungu, unaamini kabisa ili ukae vizuri kwenye nafasi yako ni kunyanyasa na kutesa watu wa Mungu. Mimi nataka nikwambie na nakuonya, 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 yako mapigo nyuma yako, ziko adhabu nyuma yako, hasira ya Mungu inawaka juu yako. Hautokaa salama kwenye nafasi ulionayo. Hautokuwa na raha na cheo ulichokuwa unakifikiria hicho. Ni kweli cheo utakipata, lakini akitakupa raha uliyokuwa unaitarajia ungeipata baada ya kukipata hicho cheo. Na kuonya kama mtumishi wa Mungu, na kuonya kama mtumishi wa Mungu, na kuonya kama mtumishi wa Mungu. Mchezo unaocheza huo, mchezo unaocheza huo utakugharimu. Mchezo unaocheza huo utakugharimu, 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 utakugharimu. Na nakwambia, pamoja na kwamba utaambiwa kwamba umefanya vizuri, umefanikisha, si umefanya hivi na hivi, lakini nakwambia hutoona raha ndani ya sifa zozote utakazopewa katika unyama na ukatili huo unaotekeleza kwa watu wa Mungu. Maana nakwambia kabisa, unapokamata watu wa haki, watu wasiokuwa na hatia, unaacha mijambazi huku, unaacha mitapeli, unaacha vibaka wanaozunguka mitaani, unaacha kushughulika na vibaka, unashughulika na watu wanaoshughulika na kusudi jema la Mungu. Wewe, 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 na kuonya, na kuonya, na kuonya, RCO wa Mbeya, RCO wa Mbeya, RCO wa Mbeya. Yaani chochote, chochote unachokifikiri kwamba utakipata katika hayo unayofanya kitakugharimu, kitakugharimu na utajutia kwenye maisha yako yote. Ni kweli mtatukamata, ni kweli mtanikamata, ni kweli mtakamata wengi, ni kweli mtatukamata wengi, lakini nataka niwaambie hamtokaa salama kwenye nafasi mlizo nazo. Kwa kweli kila mlichokipanda Baba atakibomoa, atakibomoa, atakibomoa tena kwa maumivu makali. Mungu ameruhusu upepo upite kwetu. Mungu ameruhusu upepo upite kwetu, lakini ametuamini ya kwamba tutapita kwenye eneo hili. Ni kweli, haijalishi tutapita kwa namna gani, hata kama tutapita kwa kupoteza maisha yetu, hata kama tutapita kwa kupoteza roho zetu, ni kweli, lakini najua kabisa huu ni mtego wa Mungu kwa taifa la Tanzania. Mimi nataka mjue, wenye mamlaka, wenye mamlaka, wenye mamlaka, wenye mamlaka, hebu anzeni kufuatilia malalamiko ya watu. Msianze kutafuta namna ya kuwakamata wanaolalamika. Tafuteni ufumbuzi, ni kwa nini hawa watu wanalalamika. Oneni ni kwa nini kinachowapelekea hawa watu waongee, ni kwa nini watu hawa wanalalamika. Sio kuwakamata. Hiyo sio suluhisho, sio suluhisho. Nawaambia sio suluhisho. Ni kweli mtatukamata, ni kweli mtatupeleka mnapojua, lakini hamtotuliza mambo huku. Bado, bado, bado mtazidi kuongeza tatizo juu ya tatizo, kwa sababu suluhisho la tatizo sio kuongeza tatizo. Huwezi ukaficha uovu kwa uovu, kwa sababu umeshatenda uovu. Unaambiwa uovu wako ili uache, ila unakwenda kutenda uovu mwingine wa kukamata aliyekwambia uovu wako ili ufiche uovu ulioufanya. Nataka nikwambie, nataka nikwambie, hautulizi uovu kwa sura hiyo. Hautulizi uovu kwa sura hiyo. Hautulizi uovu kwa sura hiyo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kile unachokifanya haijalishi kuna nani nyuma yako, haijalishi umetumwa na nani. Mimi nakwambia wewe unayehusika na unyama huu na ujinga huu, itakugharimu, itakugharimu, itakugharimu wewe na uzao wako, itakugharimu wewe na kizazi chako, kwa sababu unachokipanda akikuasili wewe peke yako, kitaasili hadi watu muhimu kwako. Hutokaa uamini na macho yako. Nipo hapa naongea leo hii. Naongea leo hii tarehe 16 ya mwezi wa 9. Naongea leo hii maneno hayo. Ipo siku na utakumbuka sana haya maneno kwamba kweli kuna kijana alitokea na aliongea haya, na ndio ninayoyaona leo kwenye maisha. Itakugharimu, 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 itakugharimu. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mwanadamu, uzuri wako sio cheo ulicho nacho. Uzuri wa mwanadamu sio fedha au mali ulizo nazo. Umuhimu wako wewe ni zaidi ya hivyo. Umuhimu wako ni zaidi ya cheo ulicho nacho, kwa sababu thamani yako haipo kwenye cheo ulicho nacho. Na ndio maana wewe ulikuwa binadamu hata kabla hujapata hicho cheo, na hata baada ya kukiacha hicho cheo bado utabaki kuwa wewe binadamu vile vile. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wewe thamani yako na heshima yako sio hicho cheo. Hicho cheo kimekuja kujaza ujinga, kimekuja kujaza upumbavu ambao leo hii wewe unaona kama umefika au unatengeneza mazingira mazuri ya kukaa kwenye nafasi ulionayo. Nataka nikwambie kwamba huenda ukakaa kweli, Lakini hutokuja kuipata furaha hata siku moja kwenye nafasi hiyo, ili mradi tu kile cheo ukitendei haki, ili mradi tu kile cheo unakifanyia roho mbaya, unafanyia kutekeleza makusudi mabaya, hicho cheo kitakugharimu. Okay, acha tuseme kama unayofanya ni ya Mungu na ni mpango wa Mungu kwako, sawa, ila tusubiri matokeo. Utakuja kutuambia, utakuja kuniambia. Acha tuendelee kusubiri matokeo. Ila Mungu hata iacha ghadhabu yake, hata iacha hasira yake, hata acha kusudi lake lipo tena kunyanyasika kwa sura hii unaoliendesha. Andrew Katimbo, RCO wa Mbeya, baba, kaka, blaza, nakwambia kutesa watu wa Mungu hakuna aliyebaki salama. Nimekwambia Yuda Iskarioti pamoja na kumsaliti Yesu aliishia kujinyonga baada ya vile vipande vya fedha kuvipata. Ni kweli akudhulumiwa vipande vya fedha alivyokuwa anavitaka. Alipotekeleza ule mpango akapewa, lakini bado havikuonekana kama vina maana tena baada ya kufanya ukatili ule na unyama ule kwa mwana wa Mungu. Kwa nataka nikwambie hata wewe utatekeleza kuwanyanyasa watu wa Mungu, utatekeleza kutufanya vyovyote watu wa Mungu, lakini kwenye nafasi yoyote utakaobaki nayo hutotosha, hutotosha, haitotosha. Utajikuta wewe ni kiumbe wa ovyo sana, wa ovyo sana, wa ovyo sana, kwa sababu umegusa watu wasiostahili. Hivi leo mtu kwa nyimbo ile unamkamata eti analeta uchochezi na sababu nyingine nyingi, na unamnyima na dhamana. Ngoja tuendelee na safari. Ngoja tuendelee na safari. Najua wapo mliowakamata wametangulia, hata sisi wengine mtakuja kutuchukua. Njoeni mtuchukue. Njoeni mtuchukue. Kama njia ndio hiyo mlioiona nyinyi ya kusovu mambo au ya kutuliza mambo, basi itumieni. Itumieni. Kama njia mlioiona nyinyi ndio hiyo, basi itumieni. Lakini nasema haya. Nasema haya. Hakuna aliyenyanyasa watu wa Mungu akabaki na furaha na amani. Hakuna aliyelitesa kanisa akabaki kuwa na furaha, akabaki kuwa na amani kwenye moyo wake na kwenye maisha yake. Hata angejivuruga vipi, bado hiyo amani haitopatikana. Hata ujitoe ufahamu kwa kiwango gani, ili mradi tu umegusa watumishi wa Mungu, umegusa mboni ya Mungu. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Kazi ya sauti ya Mungu ni kumulika kila uovu, ni kumulika kila uchafu, ni kumulika makosa na kukuonyesha vile yanavyoasili wengine makosa uliyoyafanya. Kwa ikiwa kama kumulika makosa ni uovu kwa mujibu wa RCO wa Mbeya, basi wengi tutakamatwa, wengi mtatuweka ndani, na tu tayari kukamatwa sasa. Hatuna namna yoyote, maana kukaa na kuendelea kuvumilia pia udhalimu huu afu nakaa kimya, bado sio kwamba ndo niko salama sana, kwa sababu maumivu nayo ni gereza lingine. Kuto kuongea nilichotakiwa kuongea ni gereza lingine. Kutosema nilichotakiwa kusema ni gereza lingine. Kwa ni bora niongee nikakutana na gereza lako, nami nikawe ni miongoni mwa watakao kamatwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema mtachukiwa na watu kwa ajili ya njia hii, kwa ajili ya jina hili. Mtakamatwa, mtatupwa magerezani, wengine mtauawa. Nafikiri huu ndio wakati sahihi sasa wa wengine kukamatwa na kuuawa.
Lakini nisikitike sana na nikusikitikie sana wewe unayehusika na haya, kwa sababu hauko salama na hautokuwa salama. Hauko salama na hautokuwa salama. Hauko salama na hautokuwa salama. Nataka nikwambie tena na tena, wewe jua tu, ili madam umeamua kushughulika na haki, yani ni kwamba umeamua kushindana na Mungu wazi, Mungu hatoshindwa kukujibu. Wewe ni mdogo sana Andrew, ni mdogo sana. Acha kujidanganya na hivi takataka ulizowekewa kwenye mabega yako. Acha kujidanganya na hivi takataka za dunia hii. Tuwapitaji katika ulimwengu huu. Usijisahau kiwango hicho. Usijiachie kiwango hicho. Wewe una mwanzo na una mwisho. Usijisahau kwa kiwango hicho. Usijisahau, usijitoe ufahamu kwa kiwango hicho. Acha, acha, acha unachokifanya. Acha unachokifanya. Acha. Akito kupelekea kwenye uhaweni unaoutafuta. Andrew, my dear brother, nakwambia kwa upendo mkubwa sana, maana kama ulivyowahi kumwambia baba yangu kwamba hata hivi tunavyokuita hapa na kukusumbua tunakuheshimu sana. Hata mimi ninavyokuambia maneno haya ninakuheshimu sana, kwa sababu hata ningekaa kimya ni kwa sala yako mwenyewe, ila mpaka naongea ni kwa faida kubwa sana kwako, ili uone ukubwa na upana wa unachokifanya. Neema ya Mungu izidi kutufunika sisi sote. Lakini acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Jehova Mungu wa neema, Mungu uliye mwema tena mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya sana wakati kama huu ambao umenipa neema na nafasi ya kunena maneno yako sawasawa na nilivyotakiwa kuyanena. E Mwokozi wa neema, ninaomba sauti hii naituma moja kwa moja ikazungumze na mtu huyu, ikazungumze na watu hawa. E Bwana, mamlaka ione uonevu huu, mamlaka ione mateso haya, mamlaka ione hiki ninachokifanya, ikaone kwa upana zaidi na kwa namna ya pekee sana. Mwokozi uliyejaa rehema na neema, ninaomba uweza wako na nguvu zako vipate kusimama pamoja na kanisa lako, vipate kusimama na taifa lako. Bado Bwana tunakutumainia, hata Baba tujapopita katika magumu yoyote, tuna uhakika ya kwamba uweza na nguvu zako vi pamoja nasi. Bado thamani yako haitaondoka kwetu, hata pamoja na yote tutakayopitia, hata kama tutapitia kwenye ugumu wowote, lakini bado Bwana tutaendelea kulitaja jina lako, tutaendelea kusema sifa zako, tutaendelea kusema kweli yako, haijalishi tutapita kwenye mazingira gani. Mwokozi wa neema, tunaomba Baba, tupe ujasiri, tupe neema, tupe uwezo wa kuyawasilisha maneno yako kama ulivyotaka tuyawasilishe, maana ulituamini na ndio maana ukatuweka kwenye taifa hili la Tanzania. Tunajua Bwana ulituleta kwa ajili ya majukumu maalumu, ulituleta kwa ajili ya kazi maalumu, na ndio maana tumejikuta ndani ya taifa hili la Tanzania, kwa maana liko jukumu ambalo uliliweka ndani yetu, ukitambua ya kwamba kipo kitu kitatakiwa kifanyike kupitia maisha yetu, iwe ni kwa kutesa kwetu, iwe ni kwa kuteswa kwetu, iwe ni kwa kufa kwetu, iwe ni kwa namna yoyote. E Bwana wa neema, nasi tunasema tu tayari Bwana kushikamana na wewe, kuambatana na wewe, kutembea na kusudi lako, hata kwa maumivu, hata kwa mapigo. Yesu wa neema, ninaomba uweza na nguvu zako e Bwana, naomba utufunike kwa uweza wako Bwana. Endelea kuachilia uweza na nguvu zako vizidi kuwa pamoja nasi. Sante Yesu, sante Mwokozi, Mungu wa neema, ninaomba na kushukuru Bwana. Amen.